Miongoni mwa magari ya umeme ambayo yanafanya vizuri sana sasa hivi ni Cybertruck. Sasa nataka nikufahamishe usiyoyajua kuhusiana na gari hili la Cybertruck. Kwanza tuanze na historia fupi ya gari hili. Cybertruck ni gari la umeme lililotengenezwa na kampuni ya Tesla, maarufu kwa teknolojia za magari yanayotumia betri, ingawa Elon Musk ndiye anayejulikana sana kama uso wa kampuni hiyo. Tesla ilianzishwa na wajasiriamali wawili, Martin Eberhard na Marc Tarpenning katika mwaka 2003. Hapo awali kampuni hiyo ilikuwa inalenga uzalishaji wa paneli za sola na betri. Elon Musk alijiunga na Tesla Januari 2004 kama mwekezaji mkuu na mwenyekiti wa bodi. Alisaidia kuendesha wazo la magari yanayotumia betri za umeme na hatimaye gari kama Cybertruck likawa moja ya matokeo ya maono hayo. Kila chenye sifa hakikosi kuwa na changamoto. Sasa hapa nimekuorodheshea sifa na changamoto za Cybertruck likiwa Tanzania. Namba 1. Jiografia ya Tanzania na utendaji wake. Cybertruck linaweza kuwa na changamoto za kufanya kazi ipasavyo Tanzania kwa sababu ya kutokamilika kwa mfumo wa jiografia mapping kama Google Maps ambao gari hutegemea kwa autopilot na teknolojia nyingine za hali ya juu. Namba 2. Ulinzi wa risasi. Cybertruck inatengenezwa kwa chuma kigumu kinachostahimili risasi, hivyo kuifanya kuwa gari salama zaidi kwa mazingira hatarishi. Namba 3. Changamoto za umeme Tanzania. Ingawa gari hili linaweza kuchajiwa kwa umeme wa Tanzania, kuna uwezekano wa betri zake zikaharibika haraka kwa sababu ya changamoto za umeme kama vile voltage isiyo imara. Namba 4. Matumizi ya barabara. Cybertruck inafaa zaidi kwa barabara nzuri zisizo na matuta au changarawe nyingi. Hali mbaya ya barabara inaweza kuathiri utendaji wake kazi. Namba 5. Gharama za kumiliki Cybertruck Tanzania. Bei ya Cybertruck mpya ni takribani shilingi bilioni 2. Ukijumuisha na ushuru wa gharama zingine zinaweza kufikia Tanzania shillings bilioni 2.5 au zaidi. Namba 6. Utaratibu wa bima. Ukiwa na Cybertruck kuna faida za kipekee. Ukigonga unalipwa fidia. Ukiwagonga wengine unalipwa mara mbili zaidi kulingana na sera maalum za bima zinazohusiana na gari hilo. Namba 7. Udhibiti wa mfumo wa kiwanda. Cybertruck inaweza kuzimwa kwa mbali kupitia mfumo wake wa teknolojia ulio kiwandani na kuifanya isitembee au kuwaka ikiwa kutakuwa na sababu maalum kama vile matatizo ya usalama au udhibiti wa wizi. Cybertruck ni gari la kifahari lenye teknolojia ya hali ya juu, lakini inahitaji miundombinu bora ya matumizi na huduma hasa katika nchi zinazoendelea kama Tanzania. Je, uko tayari kulinunua gari hili la Cybertruck? Usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ya hapa hapa YouTube inayoitwa Zilizojiri Online, na pia kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama Facebook tunafahamika kama Zilizojiri na Instagram tunafahamika kama Zilizojiri Online. Imeandaliwa na kusomwa na mimi Lawrence Morris.